Kwenye hayo magonjwa kwa mtu.
Serikali ikiwekeza dola 1 kwenye miradi ya maji, kwa sababu serikali ndio inatekeleza miradi hii ya maji, inaokoa gharama ya mara nne, kwa maana dola 4.3 ambazo ingezitumia kwenye kutafuta kwenye dawa ambazo zingetumika kutibu magonjwa hayo ambayo asili ni waterborne disease, ni magonjwa ambayo yanatokana na maji.
Yes.
Kwa hiyo ni mambo ambayo wananchi wa kawaida anayaona moja kwa moja.
Sawa.
Maji ni kilimo, kwa maana maji ni uchumi, maji ni afya, maji ni ustaarabu. Lakini kuna mabadiliko hayo makubwa katika sekta ya maji huko vijijini. Kuna mabadiliko makubwa kwenye umeme kama nilivyozungumza. Na umeme unaongeza shughuli nyingi kule vijijini ambazo zina connection ya moja kwa moja na maisha ya watu. Na sio vijijini tu, hata mjini. Mimi wakati niko bungeni tulikuwa tunafanya utafiti mdogo wakati kuna tatizo kubwa lile la katika kwa umeme, mgao wa umeme. Watu wenye saluni tu hapa Kinondoni wanasema kwamba pakiwa na mgao wa umeme siku nzima wanatumia mpaka shilingi 15,000, kwa maana wanatumia mpaka lita 5-6 za mafuta kuendesha saluni yao.
Sawa sawa.
Lakini kama hakuna mgao wa umeme wanatumia umeme wa shilingi 15,000, wanatumia zaidi ya mwezi mzima. Sasa unaweza kuona tafsiri kwenye shughuli zetu au kwenye shughuli za kawaida ya kwamba ni kwa kiasi gani ambavyo hiki ambacho pengine kinaitwa vitu nasema hiyo kwa maana ya na linki na miradi kama hii ya Stiegler's Gorge, kwa maana bwawa la Nyerere lile ambalo litakwenda kuongeza kiasi cha zaidi ya megawati 2100 kwenye gridi ya taifa na kufanya pengine tuongoze katika Afrika Mashariki kwa umeme mwingi, lakini sio tu umeme mwingi, lakini umeme wenye bei nafuu zaidi.
Niliona juzi umetweet ukielezea kuhusu shilingi 36 sio 46.
Sasa nilikuwa najaribu kueleza kitu kimoja ambacho ni muhimu sana Watanzania wakafahamu kwamba mpaka sasa kwa mujibu wa ripoti ile ya petrolprice.com inaonyesha kwamba gharama za umeme katika kaya Tanzania ni ndogo kuliko nchi yoyote Afrika Mashariki, kwa maana ya ni dola senti 10 ukilinganisha na nchi kama Uganda dola senti 18, au ukilinganisha na Kenya dola senti 21, au ukilinganisha na Rwanda dola senti 26. Kwa kimsingi pamoja na bei hii ya umeme kulalamikiwa, lakini tukubali kwamba tukijilinganisha na wenzetu bado iko chini kiasi hicho. Sasa
Nini ambacho ndo kinatusaidia kiwepo chini na hata tujamaliza Stiegler's Gorge?
ni kwa sababu ya kwa sehemu kubwa ni miradi hii ya gesi ambayo imepatikana kwa upande mmoja, lakini kwa sehemu nyingine ni kwamba serikali imekuwa ikitoa ruzuku kwa ajili ya kufidia sehemu ya gharama za umeme.
Sawa.
Kwa hiyo hiyo ni moja ya sababu. Na kwenye nchi ambazo zinapata uchumi wa sema social market economy, yani ule uchumi wa soko la kijamii ambao hauachii nguvu ya demand and supply iamue kwamba wewe kama hauna unalala njaa. Kuna mahala panakuwa na government intervention, panakuwa na serikali kuingilia kati ili kutanua access ya kutanua uwezekano wa watu wengine wasionacho waweze kupata. Hiyo ni moja ya sababu kulinganisha na baadhi ya maeneo. Sasa kwa hiyo mradi kama ule kwa mfano ule wa umeme ambao pengine unaweza kaitwa kama ni maendeleo ya vitu lakini matokeo yake ni kwamba utakwenda kushusha gharama ya bei ya umeme mpaka shilingi 36. Shilingi 36 ukisema sasa hivi wastani wa bei, nikisema wastani wa bei ni kwamba ni senti 10 dola, maana yake tunazungumza shilingi 230 kwa uniti moja.
Moja.
Huo ni wastani. Na ueleweke hivyo kwa sababu kuna wengine wanasema kwamba mbona tumenunua kwa shilingi 300, wastani ni 330. Ila wapo wanaonunua mpaka 300, lakini wastani 300 230. Nikisema huyu wastani 230 na kati kuna wengine wananunua 300, maana kuna wengine wananunua 100.
Sawa.
Vijijini umeme wa REA wale ambao wanatumia chini ya uniti 75 kwa mwezi wananunua uniti moja kwa shilingi 100.
100.
Sasa ukitafuta wastani ule ndio unakutana hapo na kwamba ni dola senti 10 au shilingi 230. Sasa umeme huu mradi huu wa Stiegler's Gorge, kwa sababu ni umeme wa maji na duniani kote umeme wa maji ni umeme nafuu zaidi kuliko umeme wa vyanzo vingine.
Wanasema ni umeme wa jua ndo bei nafuu zaidi, not hydropower, wanasema solar.
Kuna vitu viwili pale ambavyo ni muhimu vifahamike.
Okay.
Umeme wa jua unaweza ukawa ni rahisi kwenye kutengeneza.
Jua, yeah.
Umeme wa maji unaweza kuwa ni ghali kwenye kutengeneza, lakini operation cost zake zikawa kidogo.
Kutengeneza.
Sasa ukiangalia, lakini vile vile tunaangalia kwamba uwezekano wa kutengeneza umeme wa jua na uwezekano wa kutengeneza umeme wa maji, umeme wa jua unachukua nafasi kubwa zaidi kutengeneza kiasi kidogo cha umeme ukilinganisha na umeme wa maji.
Wajua. Okay.
Yani ukienda kama India ambako wanatengeneza umeme wa jua, unaweza kukuta kuna mkoa, yani kama unaweka zile plane zile za nani zile za kuzalishia umeme, utachukua eneo kubwa zaidi, pengine hata zaidi ya mkoa, kwa ajili ya kuzalisha kiwango ambacho ni kiasi kingezalishwa kwenye eneo dogo kama ungetumia umeme wa maji.
Umeme wa maji
Kwa umeme wa maji wanasema ile initial investment cost ni kubwa, lakini running cost yake iko chini sana.
kubwa
Sasa nitaka nizungumze kitu kimoja hapa kwamba ule umeme wa maji kama huwa Stiegler's Gorge pale ukikamilika kwa dola amene kwa shilingi trilioni 6.5, una tafsiri gani?
ukamilika
Una tafsiri ya kwanza, utahakikisha kwamba hatutakuwa na mgao wa umeme kwa miaka kadhaa, kwa maana ya kwamba tutakuwa na umeme wa kutosha kiasi ambacho hatutakuwa na hatari ya kuingia kwenye mgao wa umeme katika miaka kadhaa.
Ijayo.
Lakini na hii ina tafsiri kuokoa nini? Benki ya Dunia walifanya utafiti kuhusiana na hasara ambayo tulipata kwenye mgao wa umeme wa mwaka mmoja tu 2015, amini mwaka 2005. Palikuwa na ni moja wa mwaka ambao palikuwa na mgao mkubwa sana wa umeme, kwa kumbukumbu kama watu wanakumbuka.
Ndio.
Ule mgao wa mwaka ule peke yake uligharimu kwenye uchumi.
Ule zaidi ya miezi 6.
Yes, iligharimu uchumi takriban dola bilioni 2. Takriban $2 billion. Dola bilioni 2 maana yake unazungumzia trilioni 4.6. Sasa kama mradi huu wa Stiegler's Gorge, bwawa la Nyerere, unagharimu trilioni 6.5, utahakikishieni kutokuwa na mgao kwa miaka kadhaa, na kati mgao wa mwaka mmoja unaweza kukutieni hasara ya trilioni 4.6.
trilioni
Hahitaji hesabu nyingi za kufika mbali kuweza kujua kwamba ni kwa nini huu mradi ni muhimu. Sasa hii ni moja ya kitu ambacho kimekuwa kikizungumzwa. Lakini ya pili ni ile ambayo umezungumza kwamba mtu anauliza kwamba hivi kujenga hizi barabara za juu na chini hapa Dar es Salaam. Kwa Dar es Salaam ningependa nizungumze kwa msisitizo tu wa kuifahamisha jamii kwamba Dar es Salaam ni mkoa ambao au ni jiji ambalo lipo kimkakati sio tu kwa Tanzania lakini kwa dunia. Benki ya Dunia wanasema hii ni strategic international gateway.
Tanzania, Dar es Salaam,
Yani Dar es Salaam ikiyumba ni nchi imeyumba, lakini vile vile ukanda mzima ambao wa nchi ambazo zinafanya biashara na sisi zitayumba.
Yeah. Majirani pia.
Hii ina maana gani? Dar es Salaam pamoja na kwamba ina ukubwa mdogo kwa maana ya kilomita za mraba kama 1400 ambazo ni kama kata 4 tu za baadhi ya majimbo, kama ya Kigoma kule ni kama kata 4 tu. Lakini Dar es Salaam ina 10% ya watu. Lakini Dar es Salaam inabeba asilimia takriban 60 ya kodi yote ambayo nchi hii inaihitaji. Bandari peke yake inachangia 40% ya kodi yote. Bandari peke yake.
bandari
Kwa hili jiji la Dar es Salaam umuhimu wake ni zaidi ya nchi, zaidi ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa sababu kama mnapata 60% ya kodi ya kuendeshea nchi kwenye jiji hili moja, unaweza kuona mantiki yake nini. Sasa utafiti ulifanywa na kituo cha Center for Economic Prosperity wakaonyesha kwamba mwaka 2010, nilipoti mwaka 2010, Center for Economic Prosperity walifanya utafiti kuhusu Dar es Salaam, foleni na athiri kiasi gani uchumi wetu kama Dar es Salaam na kama nchi. Wakaona kwamba kwa sababu ya foleni peke yake, hiyo takwimu ya mwaka 2010, jiji na nchi manake ilikuwa inapoteza takriban shilingi bilioni 4 kwa siku.
bilioni
Bilioni 4 kwa siku kwa sababu ya foleni.
Kwa sababu ya foleni.
Bilioni 4 kwa siku, tafsiri yake ni bilioni 120 kwa mwezi. Bilioni 120 kwa mwezi maana yake ni zaidi ya trilioni 1.4, zaidi ya bilioni 1400 kwa mwaka, kwa sababu tu ya foleni. Kwa unaweza kuona ukubwa wa hasara ambayo inatokana na hiyo foleni. Sasa unaiondoaje foleni Dar es Salaam kama haujengi hiyo miundombinu? Unaondoaje foleni kama hujengi hizo barabara za juu na chini? Barabara tu hizi zinagharimu zaidi ya bilioni 600 ambazo zimejaribu kujengwa mpaka kwenye vichochoro kutafuta namna ya kulifanya jiji litembee. Hizo barabara za juu ambazo zimeweza kujengwa, Ubungo Interchange ile Mfugale na zingine nyingi ambazo zimeahidiwa Kwamba zitaendelea kujengwa takriban 11, zote ni kwa ajili ya kufanya jiji litembee, kwa sababu jiji hili linavyotembea tafsiri yake ni kwamba linaongeza afya ya uchumi kwenye nchi. Sasa hiyo ni kitu ambacho ni lazima tuelewe hivyo. Na lakini vile vile niwakumbushe tu Watanzania kwamba kwa muda mrefu mimi niko bungeni, hata kabla sijaingia bungeni kulikuwa na hoja ya kwamba tulikuwa kuna baadhi ya nchi tulikuwa nazo sawa katika miaka ya zamani, lakini zikatupita. Moja ya swali ilikuwa ni kwamba kwa nini zimetupita?
Na sisi tumebaki pale pale.
Na sisi tukawa tunaonekana tuko nyuma. Ulikuwa ni mjadala tangu bunge la Mzee Msekwa, bunge la Mzee Samuel Sitta, bunge la Namakinda. Ilikuwa ni moja ya mambo ambayo yanapiganisha watu mle. Why? Nchi kama Vietnam tulikuwa nayo sawa mwaka 90.
Wakatoa chacha.
Mwaka 90 Vietnam ilikuwa na uchumi wa dola bilioni 6.5. Tanzania ikiwa na dola bilioni 4.5. Kenya kimsingi ilikuwa mbele ya Vietnam. Kenya ilikuwa na dola bilioni 8.4. Ilikuwa zaidi ya Vietnam. Lakini leo uchumi wa Vietnam ni mara tatu ya Kenya.
Naam.
Uchumi wa Vietnam ni karibu mara 4 ya Tanzania. Lakini sasa
Kuna wakati pia tulikuwa sawa na Malaysia na Singapore, tamani kule tulikuwa na Singapore.
Malaysia mpaka miaka 80 tulikuwa sawa. Singapore mpaka mwaka 65, miaka 70 tulikuwa nao sawa.
Yeah.
Lakini leo Singapore ni nchi ya 9 kwa maisha bora duniani ukitoka Marekani.
Inakuja kwenye first world.
Iko namba 9, imeziacha, iko ndani na imeshazipita nchi nyingi za first world. Iko kiasi hicho.
Tulikuwa nao sawa.
Lakini yes,
Tulifeli wapi?
ndio hiki ambacho kinafanyika sasa cha kujenga msingi huu wa miundombinu ya umeme, miundombinu ya uchukuzi, ndicho wenzetu walikifanya, ndicho ambacho Malaysia walifanya. Yaani wanaambia watu kwamba hebu niambieni tu ni nchi gani ambayo ipo kwenye rekodi ya maendeleo makubwa duniani alafu haijawekeza kwenye miundombinu.
Kafulila.
Hauwezi ukajenga uchumi kama hauna umeme. Benki ya Dunia wale kutoa ripoti mwaka 2011 wanasema kwamba Tanzania hata isamee kodi kiasi gani kama njia ya kuvutia uwekezaji, hakuna uwekezaji utakaoongezeka kama hakuna umeme wa uhakika.
Kwa hivyo manake ni kwamba maendeleo ya vitu ni muhimu sana kuliko hata sasa hivi ikifika maendeleo ya watu ya ukijaribu in comparison vinaendana moja kwa moja.
Hakuna shortcut. Kimsingi haviko tofauti, viko yaani vimeendana kama nilivyoeleza mwanzo wa kuzungumzia hiyo afya, umeme, maji kwa vijijini, hivyo ni moja kwa moja ni watu.
Yeah.
Lakini vile vile leo hii hata foreni, tuseme miundombinu hii kwamba inapunguza foreni. Kupunguza foreni sio tu kwa ajili ya kuongeza pato la serikali ambalo kimsingi linakwenda kutumika kuleta kuhudumia hiyo jamii yenyewe, kulipa hiyo mikopo ya vyuo vikuu, kulipa hizo dawa. Leo bajeti ya dawa na vifaa tiba imeongezeka kwa takriban 700% kutoka bilioni 31 mpaka zaidi ya bilioni 270, ni almost ya 700%. Na zahanati zile zimesogea kule vijijini. Sasa kusogea kwa zahanati kule vijijini zaidi ya 1100 katika miaka mitano, vituo vya afya takriban 487, ina maana gani kule? Moja, ina maana ya kwamba gharama ya kutafuta huduma imepungua sana. Kuna huduma ambayo mtu alikuwa anasafiri kilomita 200 kuitafuta, kwa inabidi akalale huko, alale hoteli huko, ale hoteli huko, au ni guest. Unakuta pengine kama umetumia shilingi 100,000, shilingi 80,000 ilikuwa ni gharama ya kuitafuta huduma, afu huduma yenyewe ni shilingi 20,000. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba kwa kusogeza huduma hizo huko ni kwamba kwa kiasi kikubwa ambacho kinaonekana leo ndio matokeo yake tunayaona hata kwenye vitu kama kwa mfano vifo vya kina mama wajawazito, ameni vifo vya watoto ambao wanazaliwa vimepungua sana, kwa maana ya kwamba zimesogea pale sasa.
Kwa sababu tumesogeza zahanati, tumezileta karibu karibu, yes. Kwa hivyo hawatembei sana.
Lakini unasogezaje zahanati kama huna kipato, kama hukusanyi?
Yeah.
Na unakusanyaje kama huzalishi? Kimsingi hauwezi ukajenga uchumi unaozalisha kama hujengi miundombinu. Uchumi unaozungumza usio na miundombinu ni uchumi wa kichuuzi, kwa maana ni uchumi ambao kazi yako wewe ni kuimport. Yani watu wako katika taifa lako hawazalishi, watakuwa wanazalishiwa kwingine, una import, unauza, na kwa namna hiyo hauwezi kusogea.
Labda wakati tunamalizia hapa, napata swali kutoka Said Sibonja, anapatikana Ukonga Gongo la Mboto. Mimi napenda kumuuliza Kafulila kwa nini hakubaki na ukatibu tawala kwake akaondoka kwenda kugombea ubunge, kitu gani kilimshawishi?
Kimsingi hilo naona kama ni swali zuri, lakini kwa kiasi kikubwa ni maamuzi ya binafsi, kwa maana ya kwamba mimi ninadhani na bado ninaamini kwamba Nilipopata nafasi ya katibu tawala niliofa kile ambacho, nilichangia kile ambacho niliweza kukichangia, na I did the best kwenye nafasi ile. Na lakini vile vile naamini kwamba naweza nikachangia sehemu nyingine, na hiyo ndio ambayo niliyokuwa nikiiamini.
Uliona bado unahitajika bungeni.
Swali langu tu moja la mwisho.
Nilidhani hivyo, yes.
Kuna kitu ambacho mpaka sasa hivi hakijaingia kwenye akili zetu sisi watu wa kawaida layman, ununuzi wa midege. Na nimesikia kuna zingine zinakuja. Hizi zilizopo tu return yake inamfikiaje mwananchi? Maana kule kwenu kule Kigoma, sisi kwetu kule Mbamba Bay hakuna uhusiano wa Bombardier wala Boeing.
Niseme tu ni kwamba ni swali la kujaribu kueleweshana, kwa maana ya kwamba moja, ajenda mfano ya kununua ndege ni ajenda ambayo ukipita kwenye kumbukumbu za bunge tangu bunge la Mzee Samuel Sitta mpaka bunge la Makinda, bunge kupitia kamati za upinzani na kupitia bunge kama kamati, ilikuwa ni moja ya hoja. Na msingi ulikuwa ukijengwa siku zote kwamba Tanzania ni nchi ya pili kwa utalii duniani na ya kwanza Afrika, na 60% ya matumizi ya mtalii anayatumia kwenye huduma za ndege, kwenye usafiri wa ndege. Kwa tafsiri yake ni kwamba ili muongeze mvune kwenye hiyo faida ya kiutalii ambayo mnayo, tafsiri yake ni kwamba mnahitaji kuwekeza kwenye shirika hilo la ndege. Lakini zaidi na zaidi, Kenya, moja ya kitu ambacho wamefanikiwa sana kwenye biashara zao ni kuuza hii sekta ya horticulture, hizi maua, mboga mboga na nini, wanauza sana Netherlands na Ulaya kwa ujumla. Lakini sababu kubwa ya wao kufanya hivyo ni kwamba usafiri wa ndege, kwa maana ya kwamba hizi ni bidhaa ambazo zinatakiwa zifike kwa wakati kwenye soko, na zikifika kwa wakati kwenye soko bei yake inakuwa nzuri. Sasa sisi tuna faida kubwa ya kufanya biashara hiyo. Nilikuwa namsikia juzi Mheshimiwa Rais wakati yuko kule Njombe anawaambia kwamba ule ni ukanda ambao avocado itafanywa kuwa zao la kimkakati. Ni kweli kwamba avocado saizi kwenye soko la Ulaya iko juu sana, na research zinaonyesha kwamba soko lile litatanuka zaidi. Sasa ina maana gani kwa mkulima wa kawaida?
Wanaita green gold, lakini sisi tunaitumia tu kwenye kula, wakati inatumika kwenye masuala mengi, mafuta, shampoo na nini, yani
Ni green gold, yeah. Yeah. Yes. Yeah. Sasa hiyo faida ya nyanda za juu kusini ambayo hali yake ya hewa, kwa maana hiyo mikoa ya Iringa, Njombe kwenda mpaka Songwe kule, wana hali ya hewa ambayo ina sweet hilo zao. Sasa unafanyaje ili waweze kubadilisha maisha yao kwa hilo zao? Lazima ujenge airport, lazima uboreshe airport kama zipo, lazima usafiri wa ndege wa uhakika uwepo. Saizi ile Airbus tulionayo ina nafasi ya tani 5. Sasa badala ya kwamba ikienda na kurudi imebeba abiria, tafsiri yake ni kwamba tayari hawa wananchi wakianza kulima, wakijishughulisha na shughuli hizo za mboga mboga, maua, hizo avocado na kadhalika, maana yake hiyo ni fursa. Na faida yake ni moja tu kwamba wakulima wale wataanza kupata bei nzuri, pengine zaidi hata mara 50 ya mazao ambayo wameyazoea kuyalima. Sasa mwisho wa siku mkulima anaangalia tija ya jasho lake anapolima. Na tija inapatikana kwenye bei, lakini bei nzuri zaidi ukitaka kuipata unaipata kwenye soko la nje, kwa sababu huko ndiko ambako unakuta embe inauzwa pengine $1. Sasa embe $1 shilingi 2300 hiyo. Na wakati embe kwenye soko letu kule kijijini shilingi 100, shilingi 50. Utachukua miaka mingapi kuendelea kwa staili hiyo? Kwa hiyo shirika la ndege zaidi ya kusaidia utalii ambao unaongeza fedha nyingi za kigeni, nashindana na sekta ya madini, lakini pia ndege zinapelekea sasa hiyo biashara ambayo sasa imekuwa zaidi kwa kasi duniani, na Kenya wameenda mbele zaidi. Tanzania sasa ina nafasi kubwa ya kufanya hiyo biashara kuliko Kenya, lakini ili ifanye vizuri kwenye hiyo biashara lazima muwe na usafiri wa ndege wa uhakika. Kwa hiyo hili swala la ndege liko wazi, achilia mbali kuongeza ufanisi tu wa kibiashara ndani ya nchi, lakini kuna masuala mazima hayo ya biashara ya
ni mtambuka. Labda hatutaona mazao sasa hivi, hatutaona return sasa hivi, lakini ni long term investment ambayo itakuja kusaidia baadaye.
ni long term kwa maana ya kwamba mbele mtapata zaidi, lakini pia ni short term kwa maana hata sasa hivi ule ufanisi tu wa kibiashara kama kwa usafiri wa ndege, ufanisi wa kibiashara, kasi ya maamuzi ambao unatokana na urahisi wa usafiri ni kubwa sana. Kwamba mimi pale Tunduma nilikuwa nafanya biashara, anaondoka ndege ya asubuhi kuja Dar es Salaam, anafanya kikao, anamaliza, anarudi ndege ya jioni.
Kuna dili zimefanyika hapo ambazo zingechukua muda mrefu. Nilikuwa nasoma research moja ya Oxford Review ya mwaka 2014, wanaonyesha kwamba nchi ambazo zimeendelea 25% ya utajiri wao unatokana na efficiency ya institution, ufanisi wa kitaasisi. Sasa ufanisi wa kitaasisi ni tafsiri yake ni kwamba muda mnaotumia kufanya maamuzi. Sasa muda ambao mnatumia kufanya maamuzi ni pamoja na uwepo wa miundombinu hiyo ya usafiri, tehama na kadhalika. Kwa kiasi gani mnafanya maamuzi kwa wakati? Biashara, maamuzi kwa wakati ni kitu kikubwa sana. Sasa kuna faida zingine ambazo zimefichika ambazo mtakuwa mnazifaidia lakini hamzioni, lakini kimsingi ni matokeo ya uwepo wa usafiri wa uhakika. Hauhitaji kufikiri muda mrefu kuweza kukutana na partner wako wa biashara kama kuna usafiri wa ndege ukilinganisha na kama utategemea gari ambayo itakwenda siku 3 kutoka Kigoma kwenda siku 2 kutoka Kigoma kwenda Dar es Salaam.
Okay.
Lakini hicho ni kitu ambacho ningependa Watanzania tuelewe kwamba hiki kitu bungeni tangu bunge la Msekwa, Samuel Sitta, Makinda kilizungumzwa na serikali ikawa inakosolewa kwa jambo hilo.
Waelewe.
Hatukufikiria vizuri kweli. Yaani miango mitatu tuna jambo la tuna hoja ya kwamba kwa nini hatuna ndege, tunazidiwa na nchi ndogo kama Rwanda ambayo inaingana na mkoa kama Wasongwe.
Tunahangaika jambo moja.
Watu walikuwa wanataka kuona twiga angani.
Why? Why?
Labda niulize swali la mwisho fupi kabisa. Sasa hivi unafanya nini? Unajishughulisha na nini?
Mimi mtumishi wa serikali.
Mtumishi wa serikali.
Yes, na kwa shughuli zingine za maisha yangu za kawaida zinakuwa kama zilivyokuwa za zamani, kwa maana ni mtumishi wa serikali lakini una maisha yako mengine.
Bado sio ras tena.
Hapana. Taratibu haziruhusu hivyo. Taratibu ni kwamba wale watumishi ambao pengine walikuwa ni mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya akipoteza nafasi yake, tafsiri yake ni kwamba ile ni political appointee, ile nafasi ambayo ni ya kisiasa, sio ya kiutumishi, na ndio maana wao wanaajiriwa kila miaka 5.
Okay.
Lakini rasi au mkurugenzi wa halmashauri au shirika ni nafasi, ni utumishi wa kudumu. Kwa hiyo unaweza kubadilishwa nafasi tu, lakini ni utumishi wa kudumu. Kwa hiyo ni utumishi wa umma. Utabadilishwa nafasi, utaondolewa ile nafasi ya uteuzi, lakini wewe ni mtumishi wa umma, na kwa hiyo unaweza ukaenda kufanya shughuli zingine.
Alright.
Yeah.
Asante sana. Tumekuwa na Mheshimiwa David Kafulila, ameongea mengi masuala ya uchumi zaidi siku ya leo. Tunashukuru tena sana kwa kuwa nasi kwenye kipindi cha Clouds 360. Ndio hapo tumefika mwisho. Asante sana, tunakushukuru, tunatakia kila la heri serikalini.
Shukran sana.
Na Sam Nathaniel Sasali kwa niaba ya timu yote ya Clouds 360 nasema asante sana wote. Good morning.